Tumekutana, tumecheza vizuri, tumecheza na wenzetu, pia tumekutana na mashabiki zetu ambao sometime wanatamani kutuona kwa ukaribu, tumeonana nao, tunashukuru Mungu, mechi imekuwa nzuri.
Mechi ya namna hii inawakutanisha mastaa mbalimbali kutoka timu mbalimbali ambazo wengi mnakuwa mchezi pamoja. Leo hii umefurahia kucheza na nani zaidi?
Cha kwanza nimefurahi kucheza na Gharib Mzinga. Yaani hicho cha kwanza kabisa.
Ndio maana nikampa man of the match.
Japokuwa nimekosa dakika za kujumuika naye uwanjani, ila kushare jezi moja.
Yeah. Kiroho tulikuwa pamoja kiroho
Yeah, yani hilo cha kwanza, lakini cha pili nimefurahia kucheza na wachezaji wote kwa sababu katika timu yangu mimi ninayocheza naweza nikasema hapa niko peke yangu. Kwa hiyo waliobaki wote hao timu tofauti. Kwa hiyo nimefurahia kucheza na wachezaji wote ambao kwenye timu yangu hawapo. Yes.
Ukijitazama wewe ukirejea na msimu uliopita, unaweza ukakireti vipi kiwango chako?
Nashukuru Mungu kwanza, inawezekana sijafikia 100% ya kiwango ambacho nilikuwa natamani, lakini nimevuka 50. Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hilo. Yes.
Unafikiria sasa msimu ujao kuhama timu ama utaendelea kuona pale pale?
Kwa sababu mpira ni mchezo wa riski, mnaweza mkaniona sehemu nyingine, mnaweza mkaniona pale pale, vyovyote vinawezekana. Yes. Riski tu. Sababu sisi tunaweza kwa ajili ya familia. Yeah.
Mbona unauliza habari za kwama timu kwanza?
Basi nataka nimuulize nini?
Tena meneja.
Kwa nini ame timu?
Meneja azungumza, hujapokea ofa, hujapokea ofa.
Kwa nini ame timu? Timu yake ipo ligi kuu. Tuna ofa nyingi. Tuna ofa South Africa. Tuna ofa Manchester United. Kwa sababu
Meneja.
Naenda kucheza kwa Bruno pale.
Manchester si anacheza huyu.
Sasa Bruno acheze akani.
Huyu Manchester achezi huyu.
Manchester United pale pale.
Ya Ugarte ile.
Sawa. Sawa.
Anacheza huyu. Sababu ndio timu mbovu duniani.
Sasa
Ofa nyingine?
Kwa hiyo hata wachezaji wa kwetu huko wanaweza kucheza.
anatoka Ugarte naingia mimi.
Anacheza fresh Manchester.
Tunapishana bana.
Kwa hiyo hizo ndio ofa ambazo umezipokea kwa mchezaji wako.
Ofa zipo hizo hapo.
Lakini Manchester tunaifikiria.
United yes, tumeipa kipaumbele kwa sababu anatokea Uingereza. Kwa hiyo tumewapa kipaumbele, lakini otherwise kila kitu kimeenda vizuri, sisi tunashukuru. Good luck. Ili bonanza lilikuwa, hii mechi ya hisani ilikuwa na wachezaji kutoka katika klabu nyingi. Kwa hiyo limechanganya ladha. Yes, hapo tumeona Young Africans, tumeona Simba, Usikazi katoka Simba juzi tu hivi, sio? Tumeona Azam, ingawaje sio kimwili kiroho, yupo Paul Peter. Paul Peter kacheza Azam na wengine wengine. Tumeona Mbeya City, timu ipanda daraja, tunaina wachezaji humo ndani, ingawaje wajui, hizo ni exclusive za watu.
Singida.
Kuna Singida humo ndani. Kwa hiyo timu nyingi zipo, lakini mimi sitokee kwenye timu yoyote. Mimi ni natokea Chelsea, kwa maana ya shabiki wa Chelsea, lakini kwa hapa Tanzania nimewakilisha timu yangu pia. Yes, mimi na timu yangu hapa Bongo, nimewakilisha hapo na nimewakilisha
Iko ligi kuu hiyo ama iko
timu yangu. Ipo ligi kuu.
iko wapi?
Ligi kuu ipo huko kwetu Kilwa huko.
Mchandimu ama iko wapi? Timu gani?
Huko Kilwa Rangers hiyo inakuja ligi kuu hiyo baada ya miaka 5.
We.
Tunataka tuianzishe mwakani. Kwa hiyo baada ya miaka 5 tushapanda ligi kuu.
Inshallah. Inshallah.
Sawa sawa.
Inshallah.
Bwana nikushukuruni sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.